أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. بإذن الله الكريم. Leo nimeamua kuzungumzia al-asbab allati tuaddi ila tafakkuki al-usra. Nadhani wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia njia alizoziandaa shetani kwa ajili ya kupotosha wanadamu. Inshallah tutakuja endelea kutaja hizo njia, lakini leo nimependelea nizungumzie sababu zinazopelekea familia kusambaratika, asbabu allati tuaddi ila tafakkuki al-usra, sababu zinazopelekea nyumba yako kuporomoka. Tunakusudia nyumba, yani familia, na tunaposema familia tunakusudia watu watatu, yani familia huwa ni watu watatu: baba, mama na watoto. Hawa ndio familia: baba, mama na watoto. Haulai humul usra, hawa ndio familia. Kwa hiyo unaposikia familia yako au ahli wako, wanakusudia mke wako na watoto wako. Miongoni mwa mambo ambayo shetani anayapenda sana ni ile hali ya kuona kizazi cha Adam kinasambaratika, hakina ule uwiano na umoja. Kwa hivyo tafiti zimeonyesha kuna mambo ambayo yanayochangia familia kusambaratika. Leo wewe hapo unapoishi sipo ulipozaliwa, huenda labda ulitoka mbali na kuna sababu zilizokupelekea wewe kuondoka katika makazi yako ya asili, ukajikuta leo uko sehemu fulani, mtoto wako yuko sehemu fulani, wewe uko sehemu fulani, mama yuko mbali, yaani tuko mbali. Unajua zamani kulikuwa kuna kitu inaitwa boma, boma la mzee fulani, boma la kina fulani, lakini huku tunapokwenda haya mambo ya maboma yataisha, kwa sababu yale maboma yalipewa majina ya yule babu. Sasa leo vile tunapokwenda huku kutakuwa labda hatuna boma la mzee fulani. Zamani katika jamii ya Waarabu waliwahifadhisha watoto wao nasaba zao. Leo mtoto akipotea leo, kutafuta kwao inakuwa ni kazi, kwa sababu ukimuuliza unaitwa nani, atakwambia mimi ni Suleiman mtoto wa Abdallah. Alafu mtoto wa nani? Inaishia hapo. Yaani anamjua baba na babu, na kuna wengine wameishia kujua baba basi, inakuwa ni shida kumtafutia kwao. Zamani Ni fulani bin fulani bin fulani, basi tosha, huyu ni mtoto wa boma la mzee fulani. Unaona, waliwahifadhisha watoto nasaba. Ndio maana inawezekana kutaja nasaba ya Mtume mpaka kwa Nabii Adam, Mtume Muhammad, watu walihifadhi nasaba ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Abdul Manaf, inaendelea mpaka anakuja mpaka Adam. Sasa leo huko tunapokwenda huko watu wataishia tu kuwajua baba. Ndio maana inafikia wakati inapatikana kaka amemuoa dadake, wanakuta nyinyi madada, kumbe walikuwa hawajuani, huyu aliishi kule na yule aliishi kule. Leo watoto labda huenda hawajui kwa nyumba zao. Almuhimu ni tashattutu usra, yani familia imesambaratika. Kwa hiyo ndio maana nikatoa mfano, wewe hapo ulipo huenda unapoishi sipo ulipozaliwa, wala simaanishi lazima mtu aishi hapo hapo, kwa sababu Mtume amezaliwa Maka lakini akaishi Madina, lakini familia yake ilikuwepo wala haikusambaratika. Tafiti zinaonyesha sababu kuu, zipo nyingi, lakini kuna sababu kuu zinazopelekea nyumba yako kuvunjika au kusambaratika. Mtoto akatoka akaishi huko, wewe ukatoka ukaishi huko, kuna sababu. Miongoni mwa sababu, sababu ya kwanza wanasema alfaqru, umaskini. Umaskini umechangia pakubwa familia kusambaratika. Mtoto amejikuta mapema anajitafutia kipato, kwa hiyo mtoto anatoka, huyu naye anatoka. Yote haya yanawatoa kuhangaika, wanahangaikia maisha kwa sababu ya umaskini uliowakumba katika familia ile. Kwa hiyo ndio tunasema baba aliye maskini yumo hatarini ya kusambaratika kwa familia yake. Tunaposema umaskini tunakusudia ufukara. Nimetumia neno maskini kwa sababu ndio inatumika sana, si sana kuona inatumika ufukara. Ufukara ambao ni chini kabisa ya umaskini unachangia pakubwa familia kujikuta inaondoka. Leo huenda labda hao watoto tunawaona mitaani wanazunguka, hawajui makwao, sijui alikuta ameenda sehemu fulani, anaishi Nairobi, sijui anaishi Tanzania, wamesambaratika. Kilichowatoa majumbani mwao ni ufukara. Yeye akisema akae pale, baba haleti chochote, mama hakuna lolote alilonalo. Kwa hiyo mtoto anajikuta anatoka mapema kujitafutia kipato chake, na hili ni kweli. Huenda labda hata wewe hapo kilichokuleta sehemu ambayo hukuzaliwa ulitoka huko kwa sababu labda ya ufukara, kwa sababu labda ya umaskini. Kwa hiyo kila mmoja anautoroka ule umaskini. Kwa hiyo umaskini umechangia pakubwa kuweza kusambaratisha familia, na ndio maana Uislamu ulipanga mikakati rasmi ya kupambana na janga la umaskini, lakini watu walikataa, sababu watu hawapendi ile sheria ya Mungu. Yani watu hawapendi kufuata yale maelezo ya Mungu, kwa sababu Allah ndio analeta umaskini.
Ukaona utajiri kuwa ni pesa na nini, na kwamba Mwenyezi Mungu amekutakia mazuri, na kwamba wewe unafanya sheria ya Mungu ndio maana umekuwa tajiri. Wapo watu wana pesa zao na nini, lakini familia zimesambaratika, hawana maisha mazuri, wana dhiki katika nafsi zao, wala hili hatutaki kulizungumzia. Almuhimu, wacha nimalizie hapa. Ya kwanza ni kwamba umaskini umechangia pakubwa juu ya swala zima la familia kusambaratika. Sababu ya pili, faqdu ahadu abawayhi bilmaut au bitalaq au bisafari tawil au bisijni, ni mmoja kati ya wanandoa kukosekana. Wajua, tumesema familia ni watu watatu: baba, mama na mtoto. Sasa mmoja kati ya hawa wawili, baba na mama, baba atakapokosekanika, baba hayupo, kiungo muhimu hakipo, basi hii familia imo katika hali ya hatari ya kusambaratika. Iwe kiungo hicho hakipo, ima kwa kuachana, bitalaq, kwa kuachana ndoa ikavunjika, au bilmaut, au akafa yule baba, au bisafari tawili, au akasafiri safari ndefu, baba hayupo, alisafiri, au bisijni, au alifungwa jela. Kwa hivyo hii familia hii itajikuta inasambaratika, kama si watoto kuondoka sasa kuanza kujitafutia maisha yao, kwa sababu kiungo muhimu kilichokuwepo hakipo. Ndio maana tunasema mtoto aliyefiliwa na mzazi wake yumo katika hali ya hatari ya kuyumba kimaisha, na ndio maana Uislamu nao ukapanga mikakati ya kuokoa familia ya mwanamke mjane na mayatima, kwa sababu endapo wataachwa ndio hao utaona wanazunguka mitaani. Familia imesambaratika kwa sababu baba alikufa akiwa mdogo, baba hayupo, baba haonekani. Kwa hivyo baba ambaye anajitia yuko safari nyingi, siku Waarabuni afanya kazi huko, tafiti zinaonyesha karibuni hivi familia yake itasambaratika. Hao watoto hao asije akalaumu baadaye akaona wanaanza kutoka toka, wanafanya mambo ambayo si ya kawaida. Kwa hivyo hili ni jambo la pili, ni kukosekana kwa kiungo muhimu cha familia ile ambaye ni baba, ima labda alikufa au aliachana na mkewe au alisafiri safari ndefu au akafungwa jela, basi familia ile itaanza kuyumbayumba. Sababu ya tatu, al-unfu shadid, ukali mwingi. Unajua kweli baba amepewa, yani mume yule ni amepewa kitu kinaitwa kawama, yeye ndiye msimamizi wa familia. Sasa huyu msimamizi anapotumia al-unfu, yani anatumia mabavu, anatumia nguvu, ni kali, basi utahatarisha familia yako. Kwa hiyo mzazi pia anapokuwa mkali sana, eti kwa sababu imetokezea hivi na hivi, labda mume anakuwa ni mkali sana kwa mkewe au ni mkali kwa watoto, basi ajue kwamba tafiti inaonyesha karibuni hivi familia yake itaanza kutoroka, itasambaratika, itafikia kiasi sasa mtoto anatoroka, Anajua mimi nikienda pale nyumbani baba ni mkali, au labda kweli mtoto yule amefanya jambo ambalo anajua wazi baba yake akilijua ni mkali, kwa hilo basi yule mtoto inabidi ajitafutie sehemu ya kujistiri na kutoroka. Ni watoto wangapi wametoroka majumbani kwa sababu ya ukali ya wazazi wao? Na hichi ndicho chanzo cha mipasuko na mianya inayojitokeza katika familia. Al-unf. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam atwambia khairukum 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 li ahli, khairukum khairukum li ahli, mzuri wenu na mbora wenu ni yule aliye mzuri kwa familia yake. Sasa baba anapokuwa mkali, anafunga zile hisia za wale watoto wake, hawezi wakawa wazi kuelezea mambo yanayowakumba. Anaona baba ni mkali, sijui atanianzia wapi. Kwa hiyo anaficha mambo, inabidi akawaambie watu wa kando. Kwa hiyo kule kuwa mkali mbele ya familia yako, basi ndugu yangu, utasababisha ile familia yako kuanza kusambaratika. Hata mke anapokuona unakuja, naye pia anaona mume wake ni mkali, atakufichia mambo mengi, na ikiendelea hivi, basi mwisho baadaye ile familia utajikuta fulani hayupo, fulani ameenda, fulani amekasirika, alitoka, alijua atafanywa hivi. Kwa hivyo hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, adam naili wakti lijulusi ma usrati, ni ile hali ya wanandoa hawa baba na mama kutopata nafasi ya kukaa kifamilia, wote wako bizi. Baba hana nafasi ya kukaa na watoto wake wala mke wake, yeye ni mbio tu, riski riski, asubuhi jioni, hajui lolote kuhusu watoto wake. Wajua, tunaambiwa mtoto mithlu zar'i, ni kama mmea ule unahitajika uangalizi wa karibu. Sasa ikiwa mkulima wewe ulipanda, ni kweli ulipanda mbegu ikaota ukazaa mtoto. Sasa hii mbegu ikuze, iangalie, huenda ikanyemelewa nyemelewa na wadudu, yataka kupaliliwa, yataka kuangaliwa, lakini kama yule mzazi haangalii ile mbegu aliyoipanda ikaota, basi itanyemelewa wakati wote na maadui. Kwa hiyo mzazi anatakiwa awe na nafasi, japo kama ni kwa wiki mara moja, akae pamoja na watoto wake. Lakini wewe mzazi ambaye hauna nafasi na watoto, kwa hiyo watoto wataiga tabia ya nani? Kwa sababu wamezaliwa pale ndani ya nyumba yako, wanahitaji kuiga kupata hayo malezi. Unajua wengine tulifahamu sijui malezi ni nini. Wengine waliona kwamba eti malezi ni kumlisha yule mtoto, kumlisha. Ndio maana wazazi wetu wako mbioni kuwalisha atakula hiyo hiyo, kuona malezi ni kulisha. Malezi ni kumsomesha, malezi ni kumlisha, malezi ni kumpatia tabia nzuri, na kuna malezi ya kimoyo, kumkuza mtoto yule kidini. Haya malezi manne. Sasa wengi wameshikilia hili lesi moja hii la kuangalia amekula nini, lakini kama kusoma walimu wapo, wale hufuatilia anasomani. Kama ni malezi ya kiroho, madrasa ipo, anasoma, hujui anasomani. Kama ni malezi ya kitabia, anatembea mitaani, anapata tabia huku. Mimi nitaangalia hili la ulezi, amekulani, amevaani, basi malezi ya kuvaa na malezi ya kukula basi. Lakini haya tabia haya ndio yanaharibu kabisa, ndio yanayosambaratisha pia. Sasa mzazi ambaye hana Kwa hiyo watoto waleni pale jikoni, kwa hiyo baba na mama wanakula kando. Hawa watoto watafundishwa na nani kula? Kwa hiyo wajifundishe wenyewe kula. Kwa hiyo matokeo unaenda nayo ugenini kule, unapata mtoto wako anakula mkono wa kushoto na anakula akirudisha, unashangaa, mwanangu, mbona unafanya hivyo? Kwa sababu hukula naye kwa ajili ya kujifunza. Hebu mwangalie Mtume wako sallallahu alaihi wasallam, kana yaakulu maa al-atfal, alikuwa akila pamoja na watoto. Unajua kuna ule upepari, kaka, chakula changu sipendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila na watoto. Hata siku moja walipokuwa wanakula katika sinia moja, akamwona mtoto kijana mmoja anambea mtoto wa Salama, mtoto wa mkewe ambaye anaitwa Salama. Mtoto yule ikawa anakula kwa mkono wa kushoto pamoja na kula, alafu anakula huku na huku, mara anakata huku, anachukua nyama kule, mara hivi. Mtume akamwambia, ya ghulam, ya ghulam, ewe kijana, qul samillaha, samillaha, unapotaka kula sema bismillahi, wa kul biyaminika, alafu kule kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, alafu kula chakula kilicho mbele yako. Ikiwa kiko katika sinia, usianze kupiga sehemu ya mwenzako huko, kula huku sehemu ambayo inakuelekea, kula. Kijana huyu baadaye anasema, sijawahi kuacha agizo hili alilonipatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa wewe huli na watoto, baadaye unakuja unapiga mtoto, wewe unakula mkono wa kushoto, kula naye mfundishe jinsi ya kula. Kwa hiyo mzazi ambaye hana nafasi ya kukaa na familia yake, familia itasambaratika na ile heshima yake pia itapunguka, sababu baba hayupo, mimi hayupo, kila hayupo, hana nafasi, yuko busy. Salman Al-Farisi aliwahi kumtembelea sahaba aitwaye Abu Darda, Abu Darda radhiallahu anhu. Alipofika nyumbani kwake, akampata mke wake ambaye ni Ummu Darda. Mume hayupo, mke yupo. Alipompata Ummu Darda, alikuwa amevaa mavazi chakara yasiyovutia kwa mume. Akamuuliza, mbona uko hivi shemeji, mbona uko hivi? Asema Abu Darda hana nafasi na mimi, kwa hiyo hakuna haja mimi kujiandaa. Unaona neno hilo, Abu Darda hana nafasi na mimi, hana nafasi na mimi, kwa hiyo nimejiweka chakara hivi, sababu hata nikirema yeye hana nafasi, yeye ni mtu wa ibada, akija usiku anakesha ibada. Unaona neno hili, tabia hii haikufurahisha Salman al-Farisi. Unajua wapo pia wanaume wengine wanajitia hamnazo na wake zao, hata mke akijipamba hivi yeye analia kutoka, mke amempambia kwa ajili ya uwepo wake, lakini naye hana nafasi ya kukaa na mke wake au kukaa na watoto. Yeye ni kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Inampelekea yule mke sasa, nimejipamba vya kutosha mimi hapa naona haya mafuta haya manguo nimenunua kwa ajili ya kupamba, sina hakuna, wacha akae ndani ya kabati. Kwa hiyo anavaa videra vilivyochakaa. Alipokuja Abu Darda akakutana na Salman, wakalala. Ilipofika usiku, sasa imefika usiku, Abu Darda anafanya ibada, Salman akamwambia, wewe hapo unafanya ibada, wa li ahlika alayka haqq, inna lillahi haqq wa Walijismika haqa wa liahlika haqa, hakika Mwenyezi Mungu ana haki zake, mwili wako pia una haki yake, na familia yako ina haki zake. Faati kula dhi haqqin haqa, kila mwenye haki mpatie haki yake. Wewe usiangalie upande mmoja, ni ibada tu, haki za Mungu, na pia ujiangalie haki yako katika mwili na familia pia. Kwa hivyo tafiti inaonyesha yule mzazi yoyote katika familia, ikiwa hauna nafasi japo kwa wiki au leo, acha nikae na watoto wangu na familia, nijue kinachowakumba, nijue kinachowatatiza. Kama hauna hivyo, basi utajikuta wale watoto wanasambaratika. Sababu ya tano, adamu musharaka kamila fi tarbiyati usra, kutoshirikiana kiukamilifu katika swala la ulezi wa familia. Wajua, baba, mama, mtoto, hii ni nyumba hii yataka ushirikiano, kwa ushirikiano wa kiukamilifu, lakini kutakapopatikana ukusana, upungufu, basi hii nyumba itaanza kufanya kufa na itaporomoka. Kwa kila mmoja acheze pati yake, asimwachie mmoja jukumu juu peke yake. Wajua, wakati mwingine baba anaweza kuwa kweli ametoka anatafuta riziki huko nje, sasa amemwacha mke naye huku amlelee watoto, lakini ikapatikana labda yule mke naye haonyeshi ushirikiano wa kulea vizuri watoto, hakuna ushirikiano, basi ile nyumba itasambaratika. Au labda mmoja anajizatiti ushirikiano wa karibu na wale watoto kuwarekebisha, lakini mmoja anapota. Kwa mfano, mama anaweza kawa kali, mfano anawachapa watoto, wamefanya hivi na hivi, baba naye usinichapie watoto wangu, waache. Sasa hapa kunakuwa hakuna ushirikiano. Mama akijaribu labda kuwarekebisha wale watoto, yeye anaonekana ndiye mbaya kwa baba, ndiye mbaya kwa mume, au labda mume akionekana labda ndio anawarekebisha wale watoto, mama anakuwa mkali. Sasa hapa kunakuwa hakuna ushirikiano, hii nyumba itaporomoka, hii familia itasambaratika. Kunahitajika uwiano, umoja wa malezi, kwa mmoja asiachiwe peke yake. Ni kweli dini ya Kiislamu inaeleza kullukum ra'i, nyote ni walezi, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ataulizwa kuhusu alichokilea. Kisha dini ikaeleza al-ummu, mke ni mlezi wa nyumba ya mume wake, yaani hakikisha ile nyumba anailea vizuri, na yule baba ni mlezi wa familia yake, hakikisha mke yuko katika hali nzuri, watoto wako katika hali nzuri. Atakuja ulizwa kuhusu mtoto wake na mke wake. Kwa hiyo wote wacheze pati zao, kila mmoja ajukumike, ajue majukumu yake. Mimi kama baba, mimi kama mume, nafasi yangu pale nyumbani ni hii ya kucheza. Mama pia ajue nafasi yake ya pale nyumbani. Lakini wengi huwa tunaingia katika ndoa pasina kujua yale majukumu ya ndoa. Kwa hiyo kila mmoja anajifanyia vile anavyoweza. Matokeo ndio baadhi ya familia zinasambaratika, na hiyo ni sababu ya tano. Sababu ya sita, sababu zenyewe ziko. Sababu ya sita, wujudu khusumati wa adamu tafahum baina al-usra, ni upatikanaji wa migogoro na mvutano na suu tafahum katika familia. Hii inatengeza nafasi Ya ile nyumba kusambaratika. Kwa hiyo migogoro na ugomvi na kutofahamiana, malumbano kila siku, hii familia ndugu yangu itasambaratika. Wajua, tuliambiwa hii ndoa, familia inajengwa na vitu viwili vikuu, mawaddatan wa rahma. Sasa kukosekana vitu hivi, hii ndio mihimili ya familia, yaani mihimili ya ndoa, mihimili ya ndoa ni miwili, yaani kila, yaani nguzo hizi ni mbili za ndoa. Zikikosekana hizo, basi hilo jengo litaanguka. Mawadda, kupatikane mapenzi ndani ya ndoa, kupatikane mapenzi wa rahma na huruma. Kwa hiyo ikiwa mapenzi hayapo, kuhurumiana hakupo, sasa kuna nini hapa? Ni moto tu unawaka. Mume akija nyumbani hakuna mawadda wa rahma, hakuna huruma wala mapenzi. Watoto wakija nyumbani hakuna mawadda wa rahma, ni migogoro tu na mvutano. Leo si baba amepiga mama, si leo vurugu vurugu hizi zinachangia pakubwa ile nyumba kusambaratika. Sabia, la saba, wakasema pia alhurubu, vita vya kifamilia au vya kinchi. Ni kweli leo ukiona nchi zilizopatwa na fitna za vita, leo watu wamejikuta ni wakimbizi, familia ilisambaratika. Nini? Vita. Kwa hiyo vita pia vinachangia pakubwa familia kusambaratika. Watu waliishi vizuri, wakajikuta wamevamiwa, nyumba imevunjwa, mtoto alitoroka, mke alienda huku, baba alitoroka. Yani vita ni mojawapo ya sababu kuu ya majanga ya kusambaratisha jamii. Wacha hata familia, jamii, sababu jamii inajengwa na familia. Kwa hiyo inasambaratisha familia na pia inasambaratisha jamii. Kwa hiyo watu wanajikuta wanaishi maisha ya mbali kwa sababu vita vimewasambaratisha. Tashattata alaihim alhurub, vita vimewasababishia wao wamekuwa ni wakimbizi. Lingine linalosambaratisha familia, mimi hapa nataja tafiti, kwa hiyo usije ukasema mimi naeleza ni wasema taaddudu zaujat, ukeweza wewe ukitaka familia yako sasa ianze kuingia katika malumbano, oa mke wa pili, oa mke wa pili, basi utaanza kusambaratisha ndoa yako, ndoa yako itasambaratika, sio 100%. Aghlabu ya ndoa zilizoharibika leo ni kwa sababu ya taaddudu zaujat. Hatusemi kwamba isifanywe hivyo, tunasema tunataja sababu. Ni waume wangapi wamejikuta ameachana na mke wake wa kwanza na watoto ameenda nao kwa sababu tu alioa mke wa pili. Kwa alipooa mke wa pili, nyumba yake imeanza kusambaratika, vurugu, kesi kila mara, sijui hivi, vikao haviishi. Ikiangaliwa ni kwa sababu alimuolelea mke mwenza. Kwa hivyo ule ukeweza wametaja ni mojawapo ya sababu ya kusambaratisha familia. Kwa hivyo hivi sasa labda wewe una furaha, una mke mmoja, labda unapata mawadda wa rahma, unaishi naye vizuri, unacheka naye vizuri, maisha yanaenda vizuri. Sasa ukitaka kuvuruga hii familia sasa iharibike, oa mke wa pili, ndio utaamini hili nalolisema ni kweli au si kweli. Familia ita. Kwa hivyo hatusemi, unajua kuna watu huona ile kuoa mke wa pili sijui ni kama fakhri au ni kama kutaka kuonesha. Hili jambo limewekewa watu ambao wanaoliweza. Ndio maana kuna khutba moja tuliwahi eleza Ikawa vurugu. Mbona wewe ukioa mke wa pili unaanza kutokezea vurugu, anaondoka na watoto, inakuwa si kesi, mambo mengi sana. Kwa sababu gani? Hukupata ule utaratibu, ulilipuka tu kwamba umesikia watu waoa mke wa pili, basi unakimbilia hivi. Allah ameliweka hivi, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha, oeni wawili watatu, oa, lakini kwa masharti yaliyoelezwa. Lakini usipo angalia hilo sharti, ndugu yangu, ndoa yako ya kwanza itayumba. Unajua neno la mwanamke anachukia kuolewa, yaani linamtia kurhu, inaitwa kurhu, kuchukia. Ndio maana je, mwanamke anayechukia kuolewa, je, itakuwa anachukia sheria ya Mungu? Atakuwa anapata dhambi kwa kuwa anachukia sheria? Mungu ndio kasema hivi, sasa anachukia. Wakasema hapati dhambi, ni hulka, ni tabia. Ni kama mfano kwenda kupigana jihadi ni faradhi, imeandikwa hivi, kutiba alaikum alqitalu, mmefaradhishiwa kupigana jihadi, wa huwa kurhu lakum, lakini mnachukia. Ni kweli wewe chukua silaha, kuna ile roho unachukia. Allah sema wa huwa kurhu lakum, lakini mnachukia hilo sababu nafsi inaogopa kufa. Kwa hiyo kule kuchukia sababu ya unachukia ile sheria, unachukia kwa sababu ya mambo yatakayojitokeza baadaye. Kwa hivyo hili lipo ni maumbile yako hivi, ni kuruhu, yani anasikia kwamba anaona amedharaulika, mbona yani mimi nimekosa nini mpaka mume wangu anaenda kwa. Sasa hili linachangia ndoa kusambaratika. Kwa hivyo ndugu yangu, kama unataka kuongeza wa pili, ongeza watatu, lakini jua hii ndoa ya kwanza hii huenda kama hukupata yale masharti, huenda ukaenda labda wale waliofanikiwa kama vile Mtume alifanikiwa, hatujaona malumbano ya ndoa zake kati ya wakeze, yeye alifanya yale masharti. Kwa hiyo ikiwa wewe umefanikiwa kwa hili, huenda labda ulifuata hayo masharti, ndio maana unatembea na wake zako wote wawili, unaishi pamoja, wanapika chungu kimoja, wakati mwingine labda wanatembeleana. Hawa ni wale waliofanikiwa. Kwa hivyo usijipimishe na wao, lazima ufuate yale masharti yanayotakiwa ya kuoa mke mwenza. Kwa hivyo ndio maana wakaliweka pia hili pia linachangia familia kusambaratika. Lina historia nyingi na visa vingi vya kuonyesha inachukua muda. Ndoa ambazo zimeharibika, familia zimesambaratika pale tu mume alipooa mke mwingine, ile nyumba yake imeanza kuharibika. Tasia, la tisa wasema waswali itisalati, hizi wasali itisalati, vyombo vya mawasiliano. Vyombo vya mawasiliano inakusudiwa hapa simu. Hizi simu zimechangia pakubwa familia kusambaratika. Simu hizi, kwa hiyo zione kwamba ni simu kweli, na ndio maana tuliwahi kutoa khutba kuhusu maafa ya simu. Kwa hiyo simu ina faida yake na ina madhara yake. Yaani tuseme simu ni kama kisu, simu ni kama kisu. Kisu kile unaweza ukatumia kikakusaidia kukatia tomato, vitunguu, wakati kisu kile pia kinaweza kikatumika kuua. Kwa hivyo simu pia ina uzuri wake na maafa yake, lakini maafa yake ni makubwa ikilinganishwa na faida yake. Ikiwa Hatujua kutumia na kudhibiti mwendo kasi wa simu hii, basi itatuvurugia jamii, ndoa itaharibika, familia zinaweza kusambaratika. Hizi simu, na wewe fanya utafiti wako. Tunaona hata leo, kwa nini baba ana hofu ya kumpa binti yake simu? Ah, simu sitaki, lakini baadaye anakuwa na simu. Sasa subiri atakapokuwa na simu. Kwa hiyo watu watakuwa wako bizi na simu, watakuwa hawako bizi na familia. Utapata binti alitoroka nyumbani akaenda kuishi na fulani huko, nini, walipatana kwa simu Facebook, sijui wapi, vyanzo. Sasa sisi wenyewe inabidi tutafute njia za kudhibiti hizi simu ambazo zimejiganda, wasema haziwezi kutoka hata ufanyeje. Ukasema mimi na kijana wangu asema hii simu mimi leo nakaa wiki nzima situmii, mara baada ya siku mbili anakuja anaichukua. So, simu imemwingia, inamwingia mtu mpaka katika damu, yaani akikosa simu sio amekosa nini. Wamesema ni rafiki aliyejiganda katika maisha yetu, aliyekataa kutulishe na tukae naye. Kwa hiyo tuingize vocha tukae naye. Sasa wewe mwenyewe utapambana ni vipi utakavyodhibiti hii simu. Wewe jaribu kuzuia, binti yangu na simu, lakini ipo siku ataishika, ataipata. Ndio ulimwengu, tuko katika ulimwengu wa utandawazi au la? Sasa labda njia ambayo inaweza, kwa sababu kumzuia mtoto asishike simu ataishika. Njia wanayosema wanachuoni ni mpaka uwe yule mtoto umempatia malezi bora, ambayo malezi haya yatakuwa ndio gari yake, ndio kinga yake ya kumjua Allah anamuona. Kwa hiyo hata akiwa na ile simu, ile imani yake Allah anamuona, lakini kama hana hii simu atatekwa na shetani haraka kupitia kwa kile chombo. Kwa hiyo ikiwa ana msingi wa imani, hukumkuza yule mtoto kiimani, akamjua Mwenyezi Mungu na akajaza hofu ya Mwenyezi Mungu katika moyo wake, akiwa nayo hii, basi hata usijali, hii itakuwa ndio kinga yake. Lakini sasa hukumpatia malezi hayo, hana yeye atakuwa ni muhanga wa simu, ni mtekwa na ni mtumwa wa simu, atafanya mambo mengi kwa sababu hatakuwa na hofu yoyote. Kwa hiyo utaona labda baba akiingia ndio anaficha ile simu, akitoka ndio anaitoa. Kumbe mtoto ana simu, wewe hujui. Lakini kwa mtoto uliyemkuza kiimani, leo watu wamefanikiwa kuishi vizuri bila kutekwa, kuingia katika mitego ya shetani kwa sababu ya malezi waliopewa na wazazi wao. Allah katika Qur'ani anasema yule ambaye atamcha Mungu na kuwakuza watoto wake katika uchaji Mungu ule, basi Allah atamlindia watoto wake. Allah atamlindia watoto wake. Lakini sharti wewe uwe ulikuwa mcha Mungu na ukawakuza wale watoto katika uchaji, basi unapoondoka Allah anachukua jukumu la kuwalinda wale watoto, hawatopatwa na vishawishi. Lakini mtoto hana malezi, huyu atakaposhika ile simu ndio utampoteza kabisa, ndio atapotea, ndio atasambaratika. Kwa hivyo simu zimechangia pakubwa. Kwa hiyo yuko mtoto ukimpa simu, yeye anajua hii simu nimepewa nitafanyia, anajua cha kufanyia. Kuna mtoto ukimpatia, umempatia mtihani, atachokora kila kitu na ataijua ile simu hata kuliko wewe. Kwa hiyo Na atajua mengi, na kadiri vile unavyozuia atataka kujua kwa nini mimi nazuia, kwa nini, kuna nini kwani. Sababu mtoto mara nyingi yuridu, mtoto anataka kujua. Katika somo la tarbia sema mara nyingi mtoto huwa anataka kujua. Hata unapomwambia mwanangu usishike ile socket ile, usishike, atashika, yani atasubiri aundwa, atashika, yani anataka kujua. Hata mtoto mdogo anaitambaa anakimbia kutaka, ukimzuia ndio utamwona sasa ndio anang'ang'ania kutaka kujua kwa nini mimi nazuiliwa, kuna nini? Unaona? Kwa hivyo wewe zuia kadiri vile unazuia, siku ile ukifungua itakuwa na kasi zaidi, ataisokora mpaka ndani vizuri. Kwa hivyo mkuze mtoto kiimani. Sasa hata ukiondoka, ile imani yake ile inakuwa gadi yake, ndio kinga yake na ni mwongozo wake. La mwisho wasema linalosambaratisha familia, linaloweza kusambaratisha familia zikaondoka zikawa mbalimbali ni asihiru, uchawi. Jamanini, uchawi upo. Uchawi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu unasambaratisha familia kabisa. Unapata baba haji tena nyumbani, nini? Amefanyiwa uchawi, hana ile fikra ya kurudi nyumbani. Fulani aliondoka, yeye anazunguka huko, lakini nyumbani hakanyagi. Unajua kuna kitu kinaitwa katika uchawi, kuna uchawi unaitwa sihrul hawa, sihrul hawa, uchawi wa upepo, uchawi wa upepo. Sababu tulikwishaeleza chawi zimegawanyika kutokamana na tabaka za watu walivyowekwa, na ndio asili ya vyanzo vya ulimwengu: upepo, maji, mchanga, hewa. Hivi vitu vinne: upepo, mchanga, maji, hewa. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa mchanga, kuna watu wanaitwa hewa, kuna watu wanaitwa maji, kuna watu wanaitwa na moto. Na moto. Kwa hiyo kuna uchawi wa moto, kuna uchawi wa hewa, uchawi wa maji, uchawi wa mchanga. Vitu hivi vinne. Mtume alifanyia uchawi wa mchanga. Wa mchanga bimaana inaenda kuzikwa mchangani. Ya maji inaenda kurushwa katika maji au baharini. Mtume alifanyia uchawi wa maji, sio wa mchanga, ilienda kurushwa ndani ya kisima. Kuna huo uchawi wa moto. Wa moto maana inachomwa, ishachukuliwa hizo nywele zako, kucha, nini, inachukuliwa, inachanganywa na vitu fulani, inachomwa. Unachoma ule vile vitu vyako vilivyotoka vinachoma, alafu vinaenda kurushwa sehemu. Alafu kuna sasa, kuna wacha nisizungumzie hayo mengi, kuna sihrul hawa, uchawi wa upepo, uchawi wa upepo. Nadhani kwa wale ambao hutembea tembea vijijini washawahi kuona labda kuna nyumba fulani juu ya kilele cha nyumba ile kumewekwa bendera, kitambaa kinapeperuka, chapeperuka. Sasa watu huchukua kitambaa kama kile, huyu fulani tunataka atembee tembee tu, asirudi nyumbani, asiwe na fikra za kurudi nyumbani kabisa, labda kuna mgogoro wa mirathi ya ardhi. Sasa huyu akija hapa ataleta madhara, kwa hivyo tumsafirishe huyu asiwe na fikra za kurudi nyumbani. Kwa hiyo wanachukua kitambaa kile, wanaandika jina lake na jina la mama yake na mambo fulani unafanya, kile kitambaa kinafungwa juu ya ile nyumba au hiyo sehemu. Kwa hiyo upepo inapofanya hivi, yule kule anatembea, yeye aenda waenda, kile kitambaa kikitulia kidogo kwa upepo, ndio kidogo kama fahamu zinarudi, sijui nirudi nyumbani, awacha nirudi nyumbani. Mara kitambaa tena chapeperushwa na ile fikra inatoka ya kurudi, mpaka siku ile kile kitambaa kitakapotulia. Kitatulia lini? Upepo upepo, mpaka siku ile kitambaa kitatulia, yani kisifanye hata hivi. Kwa hivyo kikitulia kidogo, ndio hiyo sasa mawazo ya kurudi nyumbani yanakuja. Mbona mimi nakaa siku nyingi Kumbe sasa unapopanda hivi mara imefika wakati wa upepo inaisha hivi, na ndio uchawi mara nyingi wafanya. Wewe unaenda kununua shamba sehemu, umenunua shamba kule, sasa huyo aliyekuuzia anataka usije huko, usije. Kwa hiyo anafanya uchawi ule, wewe ulinunua shamba la baka moja, hakuna hata siku moja utaenda. Nina shamba sehemu, nina shamba, lakini huendi, na hata huendi. Watu fanya inaitwa sihru alhawa, uchawi wa upepo. Kadiri vile upepo unavuma ndivyo inazidi kupoteza mawazo ya kurudi kule. Kwa hiyo watu wametumia chawi hili kusambaratisha jamii. Akajua kijana huyu ana mafanikio, ni kweli amepata kazi wapi, wakafanya mambo yale, yule kijana sasa ikawa hapendi pesa, hafanyi, hana fikra ya nyumbani tena, yeye ni wanawake na mambo mengi kule. Na pia uchawi huu unachangia kutokaa na pesa. Yaani wewe ukishapata pesa una kama kiwewewe hivi, yaani wasiwasi hivi. Ukipata 50,000 hazimalizi wiki, zimeisha, ni kana kwamba zimeenda na upepo. Mara nyingi walio na asili wakipata pesa wanakuwa na wasiwasi, mwisho wa siku zimeisha na hakuna lolote alilolifanya. Kwa hiyo mambo haya yapo na inachangia pakubwa kusambaratisha jamii. Ndio jamii zimesambaratika kwa sababu ya mambo ya uchawi, wamesambaratishwa, wametenganishwa mbali kabisa. Kwa hiyo ima ni baba alifanya hivyo au ni mama alifanya hivyo, alifanyia mume wake hivyo, alifanyia watoto wake, au almuhimu. Hili tumeliweka kwa sababu lipo, kwa sababu kila linalosemwa huwa lipo. Sisi amini mambo ya uchawi haitwa iko. Ikiwa Mtume alifanyiwa hivyo na akarogeka, kwa hiyo mambo ya uchawi yapo, lakini tunaamini kwamba hayaathiri isipokuwa mpaka kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ndiyo mambo makuu, yapo mengi, lakini haya ndiyo makuu makubwa yanayosambaratisha familia, yanayoharibu nyumba yako. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sham, kuna swali hapa. Kwanza ya kurogwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanyiwa mtihani huo. Je, alitumia vigezo hivi tunavyotumia sisi? Moja hiyo.
Hiyo kuhusu alitumia kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia utaratibu upi alipopatwa na ule mtihani? Sababu wewe unapopatwa na tatizo lolote huwa tunasema ni mtihani. Hata amerogwa, tunasema ameugua, pia ni mtihani, lakini tunatumia neno kuugua. Kwa hivyo Mtume alipatwa na huu mtihani ni haswa hii. Wapo baadhi ya wanachuoni walipinga hili, lakini kauli yenye nguvu kwamba ni kweli ni tukio lilitokezea haswa, na ndio sababu ya kuteremshwa Suratul Falaq na Suratul Nas. Aliyemfanyia hivyo Mtume ni Myahudi mmoja aitwaye Lubayd ibn al-A'sam. Lubayd ibn al-A'sam, Yahudi aliyesomea mambo ya uchawi. Kwa hivyo aliamua kufanya hivyo ili kama kuondosha nuksi, ukiona huyu acha nikumalize, kwa sababu kweli wewe ikiwa unajitahidi kufanya mambo na una mafanikio, wewe utaandamwa na maadui, wachawi watakuandama, na hili ni kawaida. Allah katika Qur'an, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan min al-jinni wa min al-insi wal jinn shayatin al-jinni wal insi. Allah asema nimejalia kila nabii, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn, nimejalia kila nabii ana maadui, lazima awe na maadui wa kibinadamu na mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Sasa Mtume ni kwamba yanampata yale yanayotupata sisi, yale yanayopata Mtume pia yanatupata na sisi, Na sisi pia, yani Mtume anaugua, anahisi njaa, yani kama sisi. Ndio maana tunaona hata katika vita ya Uhud Mtume alipigwa kiasi ya kwamba meno yakavunjika, akaanguka, yani anapata na yeye anatupata sisi. Sio eti ukiwa nabii au ukawa mtume basi upate na lolote wewe unakaa. Lakini baadaye Mtume Allah alimwambia wallahu ya'simuka minan nas, kuanzia leo Mwenyezi Mungu atakulinda na watu. Kullama awqadu naran lilharbi atfaha Allah, kila watakapokuwa wanawasha moto wa kukupiga utauzima. Sasa kweli Mtume alipatwa na ule mtihani na akakaa karibia miezi 6 anaugua. Ndipo alipokuwa amelala hivi, malaika wawili wakamwijia akiwa baina ya kulala na kusinzia, akamwona mmoja amekaa upande wa miguuni, mwingine upande wa kichwa. Huyu wa kichwani akawa anamuuliza yule mwenzake, ana nini huyu? Yule mwingine akamwambia maktubu, naona ametumia neno maktubu, yani amerogwa. Akauliza nani amemroga? Sasa Mtume anasikia kwa mbali hivi, ni kama anapewa mawasiliano, amerogwa na Lubeid, uchawi wake umerushwa wapi? Umerushwa katika kisima kimoja cha zamani. Sasa Mtume akazinduka, ala, kumbe mimi nimefanyiwa hivi. Ndipo akatuma swahaba aitwaye Ali na wenzake waende katika kile kisima kilichofahamishwa, nendeni katika kisima fulani mkateremke humo, kuna jiwe mtaliona, liondosheni hilo jiwe, chini pana fundo liko hapo, na hayo maji mtayapata ni kama rangi ya hina, kama hina hivi. Na kweli walipoingia wakateremka, wakatoa jiwe, wakapata karare la mtende bichi, karare lile ambalo upasuka ukatoka yale maua ya kuzaa lile, wakalipata bichi. Zilitolewa zile maua ya tende, likafanywa hivyo, ukafungwa mafundo huko, likafungwa, liko chini ya jiwe, limebandikizwa ndani ya maji. Kwa hiyo likatolewa lile jiwe, ilipotolewa ikiletwa, ikifunguliwa, ndani mna mafundo 11 yamefungwa mafundo. Ikifunguliwa kila fundo mna nywele za Mtume. Nywele hizi kaleta nani tena huyu? Kumbe Mtume hao ndio maana wasema hao wafanyakazi kuweni nao makini. Mtume alikuwa na mfanyakazi, huyu mfanyakazi ndio aliyechukua zile nywele kwa kichana. Mtume alikuwa na kichana. Wewe ukichana nywele, kuna nywele zinabakia katika kichana. Kwa hiyo yule mfanyakazi alikula njama na huyu alimletea hizo nywele. Kwa hivyo huyu mfanyakazi alichukua nywele kupitia kwa kile kichana. Kwa hiyo zile nywele ndizo zikachukuliwa zikawekwa katika funga fundo, funga, akipulizia. Ndio wanatoa watatu wanaopulizia katika mafundo. Akikuhurumia sana mchawi huwa anafunga mafundo matatu, lakini akitaka utaabike funga mafundo hata 11. Ikafunguliwa. Kumbe chawi ikipatikana ikifunguliwa, huwa yule mhusika anaanza kupona. Na hapo malaika Jibrili akaja. Alipokuja alikuja na muawadhatani, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Hizi sura mbili hizi zililetwa kwa ajili ya kinga, yani kuanzia leo tumia hizi, hiyo chawi haitokupata. Hii ni ya kinga, sio tiba, ni kinga. Alafu malaika Jibrili akamwijia akamshika kichwa akimsomea ruqya hii, bismillahi ruqika min kulli shay'in yu'dhika, bismillahi ruqika min kulli shay'in yu'dhika, bismillahi ruqika, bismillahi ruqika min kulli shay'in yu'dhika. Akawa anamsomea hiyo, ndio maana imekuja katika hadithi. Sasa ikawa akisoma yale mafundo yanafunguka, kulama qaraa tanfaku al-uqad, kila akisoma yale mafundo yanafunguka.
Fanashata, yalipoisha yale mafundo 11, Mtume akapata utanashati kana kwamba alikuwa ni mtoto wa ngamia aliyekuwa amefungwa. Sasa amefunguliwa, vile anapotoka bomani katika zizi, atoka akiwa amechangamka, akawa hivi, sababu uchawi unamfanya mtu kana kwamba amebadilika hivi. Sasa ndio njia ambazo Mtume alitumia, bimaana aliharibu kifaa cha uchawi alafu akasomewa ruqya. Kwa hiyo ndio maana wakasema mtu aliyefanyiwa uchawi anatakiwa atafute kifaa hicho, aombe kwa Mungu. Mtume aliomba sana ndio akaoteshwa. Kwa hiyo wewe pia unatakiwa uombe sana, omba sana, ipo siku utaoteshwa, nenda sehemu fulani kafukue, sababu ikipatikana kiharibiwe, alafu ndio ufanyiwe ruqya. Lakini kufanyiwa ruqya na hicho kifaa kipo, patakuwa pana mtihani bado, ndugu yangu, utataabika, kwa sababu kile kifaa bado kipo. Ndio wewe utapewa madawa unakunywa, unapewa sijui hivi, bado utakunywa madawa mengi, kwa sababu kile kifaa kiko nje, hakiko ndani ya mwili. Kwa kumalizia, aliyosema Mzee Abudi ni kweli, ni katika yale mambo ambayo yanayosambaratisha ndoa ni suu ikhtiyari zauja, ni kukosea kuchagua mke au kukosea kuchagua mume. Ukifeli hapo, basi pia utakuwa umesababisha familia kusambaratika. Yaani ukichagua mke ambaye alikuwa hafai, sababu Allah katika Qur'ani ni kweli anasema alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati watayibatu litayibina watayibuna litayibati, kibaya kwa kibaya, kizuri kwa kizuri. Wewe mwenyewe unakula miguka mabangi, kwa nini? Lakini unataka kuoa mke mzuri, wapi na wapi? Kuwa mzuri kwanza na wewe utapewa. Sio mwanamke cha Mungu sijui hiki, na wewe mwenyewe uko hivyo. Unaona, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani alhaqna bihim, wale walioshikamana na imani na watoto wao wakawa hivyo, watakuwa hivyo. Lakini labda ndoa ilianza kwa misingi mibovu, alafu tukatarajia ukasema, unajua ndoa ni kama foundation. Kwa hiyo ule msingi ukiwa mbovu, labda tujenge ghorofa, itafanya nyumba. Na ndio ninasema mzee Abudi kwamba ikiwa ile misingi ni mibovu, basi siku moja ile nyumba itaanza kufanya nyumba. Kwa hiyo ndoa ni kitu muhimu pale mwanzo. Ukikosea pale pa kuchagua mke, ni nani atakayekuwa mama wa watoto wako? Ni nani atakuwa baba wa watoto wako? Ukikosea ukajichagulia, ukatanguliza mapenzi, nimempenda basi, huku hukuangalia dini, umeangalia mapenzi, mbona utajuta. Ndio maana kuna hadithi moja wanachuoni wanasema ni dhaifu, lakini wakasema maana yake ni sahihi, sababu hadithi inaweza kuwa ni dhaifu, lakini maana yake sahihi, yani ni nzuri, yani maana yake ni sahihi. Takhayalu ila nutfatikum fa inna irqa dassas. Takhayalu ila nutfatikum, angalieni ni wapi mtamwaga mbegu zenu. Fa inna al-irqa, kwa sababu mshipa wa ukoo, damu ya ukoo inaathiri. Yaani angalia ukoo, inatakiwa uangalie ni wapi utaweka, kwa sababu damu ya ukoo DNA inaathiri. Sasa inaathiri katika kuanzia kipato, tabia, mambo mengi. Kwa hivyo wewe mfano mdogo, ukaenda kuoa katika jamii ambayo inajulikana sana, jamii ile ni mazeruzeru, albino hao. Kwa hiyo panatarajia wewe utaweza ukazaa albino, ipo siku katika familia yako utapatikana, kwa sababu al-irqa dassas, mshipa unafata familia inaathiri. Kwa hiyo ukiona mtu ndio maana wakasema ukiona mtu ni rais, amekuwa rais, kuna zamani ikifuatiliwa inapatikana kwamba palikuwepo na katika jamii yako kulikuwepo na rais, kulikuwepo na kiongozi. Kwa hiyo utaona mtu ikiwa ni maskini, basi yeye ni maskini hivyo hivyo, hata afanyeje, yeye atabaki.
Hawa wako hivi, ni jambo ambalo lipo na Mtume ndio anaeleza takhayalu ila nutfatikum. Ndio maana sahaba mmoja alikuja kwa Mtume akamwambia nimeposa. Asema umeposa wapi? Asema nimeposa mwanamke wa Kiansari wa Kimadina. Nenda kaangalie, hakika wanawake wa Kiansari huwa wana alama fulani, bimaana anakusudia angalia alama fulani, kuwa makini. Kwa hiyo kuna jamii fulani, mimi sioni wala kusema hivi, lakini hata wazee wanajua twafaa bwana, usiende kuoa ule mlango, usiingie ule mlango. Kwa hiyo hili jambo la mlango lipo, wewe usiamini mambo ya milango, nenda kaoe. Kwa hiyo jambo la milango lipo, ndio maana fa inna al-irqa dassas. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tashau illa fi thalath, hakuna nuksi kunuksika, huyu ana nuksi, jamii fulani ina manuksi, hakuna isipokuwa kwa vitu vitatu vina nuksi. Angalia Mtume akataja almara, mwanamke. Unaweza ukaoa siku hiyo na siku hiyo ndio unafutwa kazi, labda ndio ulikuwa unaoa, unaoa ndio mambo yako yanaharibika, huendelei kwa sababu ya uwepo wa yule mwanamke. Kwa hiyo Mtume anasema hakuna nuksi isipokuwa kwa vitu vitatu, yaani kama ipo, kama ipo basi kwa vitu vitatu: mke, nyumba, kipato. Weza kuwa mwenyewe una kazi yako, siku ile ndio unanunua tukutuku, wacha sasa unaandamwa na matatizo, mara nimeshikwa na polisi, mara sijui nimegonga, mara sijui sasa pesa za yako yani hili tukutuku limeniletea nuksi kweli. Na ndio maana ikawekwa, wewe unapopata vitu hivi vitatu inatakiwa uwe ufanye dua. Unaona, ukioa mke siku ile unamleta nyumbani, unaweka mkono juu ya kichwa chake, kuna dua unaisoma kuondosha nuksi yako, unaisoma ile kama njia ya kuondosha ile nuksi. Kwa nini twasoma? Na tena ukiona hiyo dua ambayo Mtume amefundisha iko wazi kwamba kumbe ni nuksi. Ukinunua kitu kipya, kuna dua ya kununua kitu kipya, unakishika, umeingia katika nyumba mpya, unafanya uweza usiona Mtume anasema nyumba, mke, nyumba na kipando. Siku ile sasa ndio unaingia katika ile nyumba, ndio matatizo yanaanza. Kwa hiyo kuna mke ukioa huenda labda ndio mafanikio yako, kuna mke ukioa labda ndio kufeli kwako. Hata katika upande wa mwanamume, hatusemi mwanamume peke yake, hata mwanamume huenda wewe hapo ulikuwa uwe na mafanikio makubwa, lakini kwa uwepo wa yule labda ndio kikwazo. Kwa hiyo irki ipo, damu ipo, inaendelea hivyo, haiwezi kukua. Kwa hivyo huenda pia vile vyanzo vya ndoa tuliovianza vya uzinifu, sijui nini, baadaye ndio watoto wanakuwa hivi. Ndio maana tunaona mfano mzuri tu wa Nabii Nuhu. Yule mtoto anakataa kufuata maagizo ya baba. Nabii Nuhu anamwambia, ya Rabbi, inna ibni, ni mtoto wangu huyo. Angalia Mungu alimwambia innahu laysa min ahlika, huyo sio katika ahli yako, ni mtoto wangu, lakini Allah anamwambia si mtoto wako huyo. Ni kama alivyosema Mzee Yakubu, ile tabia yake inaonyesha kwamba, kwa sababu inafika wakati huyu hakurithi tabia ya baba wala ya mama, itoa wapi tabia? Inarudi pale pale, huenda ni nutfatu shaitania, ni manii ya sheitani. Tumeambiwa wakati unapomwingilia mke, wakati mwingine shetani pia anashiriki humo, anashiriki kile tendo. Kwa hiyo mwanamke anapata ujauzito, kumbe sura inakuwa ni sura ya kibinadamu, lakini tabia ya kishetani. Unaona, yani kila ninalosema lipo. Wewe ukitaka amini, ukitaka mimi siamini, lakini hivi. Shetani alichukua ahadi na Allah akamruhusu akamwambia, washarikuhum fil amwali wal aulad, shirikiana nao katika mali na watoto. Kwa hiyo shetani anashiriki katika watoto. Ukazaa mtoto, tabia si yako wala si ya Inaweza kuwa ndio sababu ya hawa watoto pia kuharibika wenyewe.